Swaumu, nadhani umeona hata wachezaji wa Yanga uwanjani walikuwa wanaanguka anguka sana. Hii yote inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wamechoka na walikuwa wanahitaji msaada, kusaidiwa. Sasa laiti kama tungewafunga ingekuwa shida kwa wale wachezaji. Kwanza walijua fika kabisa kwamba huko nje kwa washabiki pengine wasingekuwa salama. Sasa na sisi hilo tukalitambua mapema, kwa sababu Mungu huwa anaongoza watu wawe na huruma kwa ajili ya kuwaokoa watu wengine. Tukaona tuwaokoe hao wachezaji wasije wakapata shida. Shida ya kwanza uwanjani. Kama tungewafunga uwanjani wasingesimama, sababu ulikuwa unawaona vile walikuwa wakigusana na mchezaji, anaanguka, analala kabisa, na garagara. Hii yote alikuwa anawaza itakuweje. Sasa sisi Ruvu Shooting huwa ni watu wa amani, na ndio sababu unaona walikuwa wanatangulia kufunga tunarudisha, wanafunga tunarudisha. Hii ni kuonesha kwamba hawana uwezo. Mimi nikikufunga kama nimedhamiria kukufunga huwezi kurudisha goli kirahisi, lakini walikuwa wanafunga tunawaacha walau wafarijike kidogo, then tunakuja tunarudisha, kuwaonesha kwamba sisi tunaweza kuliko ninyi, mnachokifanya sisi ni zaidi yenu. Ndio sababu ulikuwa unaona wanacheza wanafunga tunarejesha. Kwa hiyo naam. Nadhani umeiona. Lengo letu tulilokuwa tumewaambia Watanzania ni kwamba tangu mfumo huu wa kupapasa tuanze, hatukuacha mtu salama. Yanga kama Yanga, wao dhamira yao walifikiria kwamba wanakuja hapa kuokota pointi 3 kwa sababu wanajua Ruvu Shooting ni timu ya kawaida. Lakini sisi kwa sababu tulitaka tuoneshe kwamba tunaweza, unaona kilichofanyika. Kama nilivyokuambia, kama mtu akudharau huwezi ukafunga anarejesha, huwezi kufunga anarejesha. Maana yake Yanga sisi kwa mpira tunawadharau, ni wa kawaida sana, wala hawana kitu cha kututisha sisi Ruvu Shooting. Kwa hiyo leo tumefanya tu kombozi kwa wachezaji wa Yanga, kwanza wasiumie sana uwanjani, tungewafunga tukatoka na pointi 3 wasingetoka mle, alafu wangefika huku kwa washabiki, nina hakika wangewagawana kwa juu. Kwa hiyo ndio sababu nikasema Yanga mbute mbute, hawataweza kufanya chochote kwa Ruvu Shooting.